Shirika la Real Life International Ministry linalojihusisha na utoaji wa huduma za kiroho na huduma za kijamii kuwahudumia watu wenye mahitaji mbalimbali ikiwemo kuwasomesha la jijini Dar es Salaam, baada ya kuona habari iliyorushwa na Ruvuma TV online juu ya ugonjwa unaomtesa mtoto Shukuru Kisonga na kuguswa na habari hiyo, wakaradhimika kumtuma mtumishi TITO EZEKHEL kutoka jijini Dar es Salaam kuja wilayani Tunduru mkoani Ruvuma kwa ajili ya kumfanyia maombi. Na baada ya kufika nyumbani kwa mwanabibi Ahmed ambaye ndiye mama mzazi wa Shukuru na kumfanyia maombi, haya ndiyo yalikuwa matokeo yake.
Kifupi ni kwamba tulielezea ile familia habari za Yesu Kristo. Tulizungumza na mama, tukazungumza na mtoto wa kwanza anaitwa Hashim, lakini bado wale ni watu ambao wako kwenye dini ya Kiislamu. Kwa hiyo wakasema kwa kweli sisi tunaomba tu mtoe huduma kwa mtoto, lakini wao bado watakuwa na msimamo wao kwa sababu wao ni dini nyingine. Lakini waliahidi kwamba kama mtoto atapona, na sisi pia tutashawishika kumwamini huyo Yesu ambaye anaponya. Kwa hiyo tukasema hiyo ni dili nzuri, Bwana asifiwe sana. Maana Yesu anaona, Yesu anajua. Ukisema kwamba kama Yesu ataponya na mimi nitaamua kumfuata, Yesu anafanya. Kwa hiyo baada ya maombezi tulikuta kijana alikuwa anakula ni robo tatu ya sukari. Robo tatu ya sukari ni nyingi. Anakunywa maziwa, inachanganywa na sukari, na sukari analamba, lakini pia anakunywa mafuta ya kupikia kiasi kikubwa cha kama lita nzima. Sasa ni ilikuwa ni kazi, lakini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, haleluya, ambaye tunahubiri habari zake, ambaye tuna ujasiri wa kuzungumza habari zake, tulitangaza kwamba Yesu Kristo ni uzima, Yesu Kristo ni nuru. Akiingia ndani ya maisha ya mtu, Biblia inasema katika Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 5, nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nikatangaza kwamba nuru ikiingia ndani ya Shukuru, giza lolote lile litaondoka. Baada ya maombezi tulipoondoka sisi, kesho yake, jioni yake, Shukuru aliomba apikiwe ubwabwa na maharage. Nilipofika nilipeleka vitu kidogo kwa ajili ya kutoa kama sadaka yetu kwa Mungu kwa ajili ya ile familia. Shukuru jana alikunywa chai na mkate, na alikuwa ameshika kikombe yeye mwenyewe.
Je, mama mzazi wa Shukuru anaelezaje hali ya mtoto wake?
Leo hii alipokafika ugeni ule ugeni amefikia hatua sasa anaitisha, mwanangu, naomba uji. Anakunywa chai kama ulivyoona utakavyoona. Ni jambo hilo lilikuwa mwanangu si rahisi sana kutumia vitu kama hivyo.
Bwana ikafanyike ushuhuda katika madhabahu yako juu mbinguni, na Mungu kayasikilize kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hata hivyo, baada ya siku mbili hali ya mtoto Shukuru imebadilika na kurudia kwenye hali ya awali ya mateso. Bado msaada mkubwa unahitajika katika kuokoa maisha ya mtoto huyu. Naitwa Dita Nyoni wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.